Muktasari wa Muliko.
Na tumai hujambo, karibu kwa muktasari wa Muliko awamu hii ya saa 9. Naitwa Mimu Mohamed. Mamlaka huru ya kuangazia utendakazi wa idara ya polisi nchini IPOA imewatuza maafisa wa polisi waliomakinika katika utendakazi wao. Akizungumza katika hafla hiyo jijini Nairobi, waziri wa usalama wa ndani nchini Joseph Nkaissery amewahimiza maafisa wa polisi kote nchini kuhakikisha wanawajibikia majukumu yao vyema katika kuimarisha usalama.
Muktasari wa Muliko.
Naibu kamishna wa gatuzi dogo la Magarini kaunti ya Kilifi Simon Lokori amewataka viongozi wa kisiasa kuhakikisha kuwa wanahubiri amani hasa katika mikutano yao ya kisiasa. Akizungumza kwenye kikao cha usalama katika eneo hilo, Lokori amesema kuwa iwapo viongozi watazingatia usalama wa wananchi na kuunganisha pamoja, basi eneo hilo litashuhudia amani.
Muktasari wa Muliko.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Kwale yameelezea hofu ya kuongezeka kwa visa vya ubakaji na dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Kwale. Mashirika hayo yakiongozwa na shirika la Haki Center chini ya afisa wa miradi wa shirika hilo Beatrice Gasheru amesema kuwa idadi hiyo imeongezeka kwa kiasi kikubwa na huchangiwa zaidi na watu wa karibu katika jamii.
Muktasari wa Muliko.
Kufikia hapo ndipo natamatisha muktasari wa Muliko. Naitwa Mimu Mohamed, endelea kutegea Radio Kaya.
Na huo ndio muktasari wa Muliko.